Hatuko tayari tena kudanganywa, kwa sababu tulienda kwenye uchaguzi wa 2019. Kwanza kwenye uchaguzi wa 2014 wa serikali za mitaa, ukisoma ripoti za TAMISEMI, CHADEMA ilishinda viti mbalimbali kwenye nchi asilimia 26 na kwenye vijiji asilimia 34. Kwa maana hiyo CCM ilipata kama asilimia 60 na kitu kwenye mitaa na nini, alafu kwenye vijiji ilipata asilimia 70 na kitu. Tumekuja kwenye uchaguzi wa mwaka 2019, CHADEMA iliyoshinda asilimia 26 na asilimia 34 ikatoka asilimia 34 mpaka 0, ikatoka asilimia 26 ya mitaa mpaka 0, CCM ikapata asilimia 100. Hicho kitu kinawezekanaje? Kwamba between 4 years, 5 years, Tarime tulikuwa tunaongoza vijiji, tuna vijiji 88 pale Tarime. Kwenye uchaguzi wa 2014 tumepata vijiji 62, CCM wamepata 26. Tumepata vitongoji karibia 320, CCM wamepata kati ya vitongoji 500 wamepata vitongoji 180. Ghafla mwaka 2019 tukapata 0, wao wakapata asilimia 100, vyote 88, vitongoji vyote 500. Hicho kitu kinaingiaje kwenye akili ya mtu? Huo ni uchaguzi wa 2019. Tumekuja uchaguzi wa 2020 ambapo tuko na wabunge 72 bungeni. Mimi nilikuwa miongoni mwa wabunge. Halmashauri ya Tarime tuko na madiwani, kati ya madiwani 26 tulikuwa na madiwani 18, CCM walikuwa na 8 na tulikuwa na mbunge. Halmashauri ya mji wa Tarime tulikuwa na mbunge Stamatiko na tulikuwa na madiwani 4, kati ya madiwani 8 CCM ilikuwa na 4, sisi 4. Ukiongeza mbunge, sisi tuliongoza halmashauri. Ghafla tukapoteza wabunge wote, tukapoteza kata zote isipokuwa moja. Hiyo iko possible kwenye nchi gani? Tumeenda kwenye uchaguzi sasa wa juzi wa 2024. Tumesimamisha wagombea. Kwa mujibu wa Mchengerwa, waziri wa TAMISEMI, anasema wagombea wa upinzani 12,600 na kitu alisema wameondolewa katika hatua za awali kwa sababu hizi au zile, kwamba wamekosea kujaza fomu, kwamba nini. Sasa hebu jiulize, kijiji cha Kitagasembe mimi napotoka, mgombea wetu anaitwa Nkoba na wa CCM alikuwa anaitwa nani, nimemsahau. Wamesoma shule moja, shule ya msingi Kitagasembe, wamefundishwa na mwalimu huyo huyo, wote wamemaliza pale. Nkoba tena alikuwa anamshinda hadi yule wa CCM darasani. Leo yule wa CCM anajua kusoma na kuandika, wa CHADEMA anajua kusoma na kuandika. People from the same village wanaokunywa kama ni pombe wanakunywa pamoja, wanaishi pamoja. The fact tu kwamba uko CCM, now you have all this everything.